Haya, kocha Luc Eymael kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ameeleza wazi kuhusiana na kuvutiwa na kiwango cha kiungo Feisal Salum. Amzungumzia Fei Toto ambaye tangu ambavyo ameweza kurejeshwa ama tangu alivyomrejesha kikosini kwa mara ya kwanza, kiwango chake kimeonekana kiko juu zaidi kwenye baadhi ya michezo miwili ambayo ameicheza mpaka hivi sasa. Feisal Salum Fei Toto. Eymael amemtumia Fei Toto kwenye mchezo dhidi ya Alliance Football Club na Mbao Football Club, ambako fundi huyo wa mpira aliweza kuonyesha kiwango bora zaidi na kiwango cha hali ya juu kwenye michezo hiyo miwili mfululizo ambayo aliweza kupata nafasi ya kwanza. Katika mchezo dhidi ya Mbao Football Club, Eymael aliweza kumchezesha Faisali namba 8 na ndiye aliyesababisha mkwaju wa penalty ama alifanyiwa makosa ndani ya 18 na David Molinga Falcao Mwili Jumba ndiye ambaye alienda kuipiga penalti hiyo na kuweza kuipa Young Africans bao la kuweza kuongoza katika mchezo huo. Luki anasema kwamba Fei Toto ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, lakini msimu huu hakuwa akifanya vizuri kutokana na kukabiliwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zilikuwa zina muandama. Hata hivyo, anasema kwamba baada ya changamoto hizo kuweza kumalizika, Fei Toto ameanza kuonyesha makali yake, ama kwa kifupi ni kwamba ameanza kurudi kwenye kiwango chake kile ambacho alizoeleka ama alikuwa akikionyesha wakati wa Mwinyi Zahera alivyokuwepo kikosini Young Africans. Kocha mwenyewe anasema kama nyota huyo ataendelea kubaki kwenye kiwango chake alichonacho kwa sasa hivi, wanayanga watarajia mambo makubwa kutoka kwake. Namnukuu hapa, anasema Faisali ni mchezaji mzuri sana na ana kipaji kikubwa pia. Ukimwangalia mazoezini basi utagundua ni mchezaji wa aina gani. Kuna vitu vidogo sana vilikuwa vinamfanya ashindwe kufanya vizuri. Nadhani kwa sasa vimemalizika na unaona jinsi ambavyo amecheza vizuri katika mechi, ama hakika natamani acheze hivi kila siku ama kila mchezo ambao atapata nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Maneno ya kocha Luc Eymael. Fei Toto huenda akajumuishwa kwenye kikosi ambacho kina ikabili Simba Sports Club siku ya Jumapili kwenye mchezo wa tano wa jadi. Hata hivyo, Eymael amekaririwa akisema kwamba changamoto ya kuchagua kikosi chake cha kwanza kutokana na ubora wa nyota wake hasa sehemu ya kiungo. Anaye Feisal Salum Fei Toto, anaye Haruna Niyonzima, Papi Kabamba Shishimbi, Balama Mapinduzi, Mohamed Isa Mobanka ambao wote wanaonekana kuwa kwenye kiwango bora zaidi kwa sasa hivi kwenye kikosi hicho cha Jangwani na kikosi ambacho kinajiandaa pia kuweza kuwakabili mabingwa watetezi, na zungumzia Simba Sports Club kwenye mchezo wa tano wa jadi, mchezo unaopigwa dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 8 mwezi wa 3, yani mwezi huu majira ya saa 11 za jioni, ambako Young Africans ndio atakuwa mwenyeji ama yeye ndo atakayekuwa anacheza kama uwanja wa nyumbani hivi, atakuwa akiwakaribisha Simba Sports Club ambao kwenye mchezo wa kwanza Simba walifanikiwa kuweza kutoka sare ya mabao 2-2 mpaka dakika 90 zilivyoweza kumalizika. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, pressure imezidi kupanda ama kila upande wamekuwa wakijigamba kuelekea kwenye mchezo ama kuelekea siku yenyewe ambayo inatajwa, wakiwemo baadhi ya nyota wa kikosi cha Young Africans Patrick Siboma na Papi PS Machine ambaye kama naye ametuma salamu hivi ama ni kama salamu hivi kwenda kwa watani wao jadi na wazungumzia Simba Sports Club baada ya kuweza kumalizana na Mbao Football Club kwenye mchezo uliopita. Wanasema wenyewe kituo kinachofuata sasa ni Msimbazi ambako ndo makao makuu ya mabingwa watetezi wa ligi kuu bara. Namzungumzia mnyama Simba. Katika kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa shwari kabisa, kocha Luc Eymael aliamua kuweza kuwapumzisha kama ambavyo tuliweza kuona baadhi ya nyota wake kwenye mchezo uliopita. Nazungumzia mchezo dhidi ya Mbao Football Club. Mbali na mchezo huo, kingine ambacho pia kinanogesha mchezo huo ni uwepo wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika Aizungumzia CAF Ahmed Ahmed ambaye atakuwepo mgeni rasmi nafikiri kwa mchezo huo, ama ni miongoni mwa watu ambao watashuhudia mtanange huo ama dabi hiyo kwa mara ya kwanza kabisa katika uwanja wa Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kocha Luc Eymael anaendelea kuweza kufanya mazoezi na wachezaji wake, na mabadiliko makubwa ambayo aliweza kuyafanya yanaonekana wazi kabisa kuweza kuzaa matunda, na lengo kubwa ilikuwa ni kuweza kuwapumzisha nyota wake muhimu kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumapili. Katika mchezo huo Luki alifanya mabadiliko ya kikosi chake chote kuanzia kwa kipa mpaka baadhi ya wachezaji ambao hatakuwa shuhudia akiwemo Haruna Niyonzima, Bernard Morrison, Metacha Mnata, Ditra Munchimbi, Yipe, Saidi Makapu, Abdulaziz Makame ambao wanatajwa kwamba wana kazi maalum kabisa kwa ajili ya siku ya Jumapili, na ushindi ambao waliupata dhidi ya Mbao Football Club umewapa mzuka zaidi wa mwingi mashabiki wa Young Africans ambao wana imani kubwa watakapoingia katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam hapa watakuwa na uhakika wa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo ama katika pambano hilo. David Molinga pamoja na winga Patrick Sibomana ambao ndio waliweza kupeleka furaha mitaa ya Jangwani kule. Simba Sports Club kwa upande wao wenyewe waliweza kumaliza vyema Azam Football Club, na hivyo wanasema hizo ni salamu kwenda kwa watani wao wa jadi kuelekea kwenye mchezo huo ama kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans, na wanasema kwamba kwa subiri Yanga kwenye mchezo ambao kwa kiasi kikubwa utaamua kama wataukaribia ubingwa ama bado sana kwa msimu huu wa 19-20. Katika mchezo iliyopita Young Africans ilicheza kwa uzuri zaidi na ilionekana kuwa na kasi, na huku wakionekana kuhitaji zaidi kuweza kupata ushindi ama wachezaji kuwa na kiu ya kuweza kufunga mabao ya mapema zaidi. Hivyo pia walikuwa wakishambulia ama walikuwa wakicheza kwa kushambulia zaidi lango la wapinzani na kuweza kuhakikisha kwamba wanapandisha mashambulizi kupitia kwa Patrick Sibomana ambaye tumemshuhudia kwenye mchezo uliopita. Lakini pia walionekana kuweza kucheza vizuri hasa katika safu ya ulinzi. Nazungumzia kwa upande wa mabeki ambao walionekana kucheza kwa maelewano, na hicho ndicho ambacho naweza kusema kwamba kiliweza kuwafurahisha na kuweza kuwakosha mashabiki, kwani pia walitarajia kuweza kupata matokeo kwenye michezo hiyo miwili na waliamini kabisa kwamba wakiingia uwanjani na mbinu za kuweza kujilinda zaidi, huku wakiona kwamba inashindikana, basi wakaamua kuweza kuanza kushambulia, na mara chache sana walikuwa wakishambuliwa. Kwa mara nyingi zaidi walionekana kabisa wakiweza kupeleka mashambulizi kwa upande wa wapinzani. Tumeshuhudia Young Africans kwenye michezo kadhaa iliyopita na tumeshuhudia kiwango cha Feisal Salum Fei Toto, lakini pia tumemshuhudia Patrick Sibomana na PS Machine na namna ambavyo wameweza kujituma. Wametuma pia salamu katika mchezo unaofuata dhidi ya Simba Sports Club. Katika mchezo huo Fei Toto, nazungumzia mchezo uliopita, alikuwa ni kivutio kutokana na kushika vyema dimba la katikati. Kiungo huyo ambaye alionekana wazi kabisa kuweza kuwakosa mashabiki wa Young Africans baada ya kuweza kupoteza viungo wa Mbao Football Club kwenye mchezo wao uliopita, na baada ya mchezo huo ulivyomalizika pia Patrick Sibomana na PS Machine alisema kwamba wako imara kuweza kuwakabili Simba na kuwataka mashabiki pia wasihofu, kwani ushindi lazima. Pia anasema msimu huu atahakikisha kwamba anafunga mabao 10 ama zaidi ya 10. Na mnukuu Sibomana anasema kwamba tumejipanga kufanya vizuri, hivyo mashabiki waje uwanjani wasiogope kabisa na tutawapa kitu wanataka. Alisikika akizungumza Patrick Sibomana, mzungumzia PS Machine baada ya kuweza kufunga Mbao Football Club kwenye mchezo uliopita. Mpaka hivi sasa tayari amepachika mabao 5 kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa 19-20. Hizi ni salamu kuelekea siku ya Jumapili ama kuelekea tarehe 8, mchezo ambao Unasubiriwa kwa hamu na mashabiki, wanachama, wapenzi wa vilabu hivi vikongwe hapa nyumbani nchini Tanzania. Nazungumzia Young Africans, lakini pia Simba Sports Club ambao ndo vilabu vinavyotajwa kuwa na mashabiki wengi, kwa maana ya watu wengi ambao wanafuatilia michezo ya timu hizi. Kwa hiyo ni pambano ambalo linakuwaga lina mvuto, lakini pia ni pambano ambalo linakuwaga na mzuka wa tofauti kabisa. Naweza tukamshuhudia Feisal Salum Fei Toto kwenye kikosi cha kwanza cha Luc Eymael ama kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza dhidi ya Simba Sports Club, na hii ni mara baada ya kocha kukiri wazi kabisa kwamba amefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha Fei Toto kwenye michezo miwili iliyopita, na anaamini kabisa kwamba kama ataendelea hivyo basi kuna sehemu atafika ama atakuwa akipata nafasi sasa kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Ilikuwa zipo kelele nyingi sana kwamba yuwapi Fei Toto, sasa tunamuona uwanjani ama tunamuona akipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, ujiunge kwa kusubscribe ili taarifa zetu na ripoti zetu mbalimbali ziwe zinakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupatia ujumbe kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa yetu. Ruksa kuweza kumkaribisha na kuweza kushare taarifa hizi na mtu mwingine yote wa karibu, na umwambie sehemu pekee ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ni kupitia Voice Kitaa TV. Nikutakie wakati mwema.